Katika maisha ya sasa, dunia iko busy sana kupoteza kabisa picha halisi ya kijana. Dunia imemtengenezea vitu vingi sana kijana, lakini vyote hivyo ni kumshawishi kijana aweze kufuta picha yake halisi yeye mwenyewe. Dunia imemvuta kijana katika vishawishi, lakini pia dunia imemvuta kijana katika tamaa, tamaa ya kufanikiwa, tamaa ya kuonekana, tamaa ya kila namna imeweza kumwandama kijana zaidi. Lakini si tu hivyo, dunia imemsukuma kijana katika ulevi. Dunia imemsukuma kijana katika mitandao ambayo pia inahatarisha kabisa maisha yake. Lakini dhumuni kubwa ni kufuta picha halisi ya kijana, kwamba ionekane kijana hana thamani kabisa. Leo nataka nikwambie, kijana ndiye nguzo halisi ya kizazi kilichopo na kizazi cha kesho. Lakini pamoja na hayo pia, kijana ni daraja ambalo linaunganisha kizazi kilichopita na kizazi kijacho. Hii ni moja ya sehemu ambayo kijana akisimama vizuri ana uwezo wa kutuletea mambo makubwa zaidi. Karibu sana katika somo letu la siku la leo. Siku ya leo tunakuletea somo ambalo linalosema thamani ya kijana maishani. Kijana ana thamani kubwa sana. Kijana ndiye kipengele sahihi ambacho kinauelezea uhalisia wa mwanadamu katika matendo mema na katika matendo mabaya. Sasa leo nitakuletea mazingira manne au maeneo manne ambayo yanahitaji kijana mwenye thamani ili aweze kuwa yenye nguvu. Lakini kijana ambaye hatambui thamani yake, anapokaa katika hayo mazingira, anapoteza kabisa umuhimu na thamani ya hayo mazingira pia, au mazingira hayo yanakwenda kupoteza kabisa mwelekeo. Mazingira namba moja ambayo yanamhitaji kijana ni taifa. Kijana ni nguvu kazi ya taifa, lakini pia kijana ndiye mabega halisi ambayo yanabebelea taifa. Taifa linapokuwa limekaa kwenye mabega ambayo ya kijana dhaifu, moja kwa moja hilo taifa linakuwa linadidimia chini. Lakini taifa linapokuwa limekaa kwa kijana ambaye ana mabega yenye maono, ana mabega yenye nidhamu, ana mabega yenye maadili, ana mabega yenye hofu ya Mungu, hilo taifa linakuwa limebebwa katika mabega sahihi. Lakini pia kijana anaweza kaa ni nguvu kazi ya kushusha taifa liweze kupoteza mwelekeo. Ni nguvu nayo pia. Hiyo nayo ni nguvu, maana yake ni nguvu ambayo inashusha taifa kutoka kwenye ubora kwenda kwenye udhaifu. Sasa taifa linapokuwa lina vijana wenye maono na maadili, hilo taifa linakuwa lina nguvu kubwa sana kiuchumi, kimaendeleo, kimaadili, kimaisha. Ni kwa sababu tu lina vijana ambao wana future, lina vijana ambao wana maono, lina vijana ambao wana maadili, lina vijana ambao wana hofu ya Mungu. Lakini taifa linapokuwa na vijana ambao hawana maono, hawana future, hawana mtazamo, hawana maadili, hawana hofu ya Mungu, hilo taifa lazima liweze kuwa dhaifu. Sasa hata Biblia inasema kwamba nimemwandikia kijana kwa kuwa umemshinda mwovu, au nimewaandikia vijana kwa kuwa mmemshinda yule mwovu. Ukisoma vizuri katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 14, unaona kabisa pia hata Mungu anatambua nafasi ya vijana katika dunia. Anatambua kabisa kwamba kumbe kijana anaposhinda udhaifu na kubaki imara, manake hata dunia inakuwa salama. Kwa hiyo hata taifa linapokuwa na vijana wenye hofu waliomjua Mungu, manake hilo taifa litakuwa limeshinda madhaifu mengi sana, umaskini, rushwa na vitu vingine vingi sana ambavyo vinaweza vikadidimiza taifa. Kwa hiyo kijana anapomkimbilia Mungu, kijana anapobeba maono, kijana anapobeba maadili, taifa linakuwa liko kwenye mabega salama. Lakini eneo la pili ambalo linamhitaji kijana ni familia. Kijana ni tumaini la familia. Kijana ndiye pia ana uwezo wa kuelezea uzuri wa familia kimatendo na kimuonekano. Vile ambavyo vijana wanaonekana katika familia ndio ambao wanaweza wakaelezea muonekano halisi wa familia husika. Kwa hiyo familia ili iweze kuwa na matumaini ya kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine, vijana wanahitajika. Sasa kijana pia ambaye mwenye maono, kijana mwenye maadili na hofu ya Mungu, ana uwezo wa kuinua heshima ya familia. Lakini kijana ambaye hana hofu ya Mungu, hana maono ya Mungu, hana maono, hana future, hana maadili, huyu huwa ana nguvu ya kushusha heshima ya familia. Sasa ili tuweze kudetermine malezi ya familia, lazima tuweze kuona picha halisi ya vijana wa familia husika. Kwa vijana wa familia husika ndio wanao uwezo wa kuelezea kwamba familia hii inalea vipi watoto wake. Kwa ni vizuri sana kila familia kulea watoto wao vizuri ili kujitengenezea vijana ambao wana future, wana maono, wanajiamini, wanatumaini katika Mungu na wanasonga mbele bila kukatishwa tamaa na changamoto yoyote, na wanakuwa wana nguvu ya kuushinda uovu kwa sababu wanakuwa wamelelewa katika familia ambayo inajielewa. Kwa hiyo ili familia iweze kuwa na umiliki wa vijana wenye thamani kubwa katika maisha, lazima wawekeze katika malezi ya watoto. Lazima wawekeze katika malezi sahihi kwa watoto wao. Lakini pia eneo la tatu ambalo pia nalo linamhitaji kijana vizuri sana ni katika akiba. Tunapozungumzia eneo la akiba, watu wengi sana wanajua kwamba akiba ni fedha tu, akiba ni mali tu. No. Tunapozungumzia akiba katika eneo la kijana, maana yake tunazungumzia akiba ya maendeleo sahihi ya uzao husika. Maana yake kijana ni akiba ya uzao. Maana yake kijana ndiye anayeweza kupanda mbegu. Kijana ndiye ambaye anaweza kuendeleza mbegu. Sasa ikiwa vijana katika uzao husika hawako katika malezi sahihi, maana yake akiba unaiweka ni akiba ya ovyo. Kijana anapopanda mbegu ya baraka, mbegu ya maono, mbegu ya uchamungu, maana yake anatengeneza akiba sahihi. Anatengeneza uzao unaokuja katika baraka. Maana yake uzao unaokuja unakuwa una baraka, umebarikiwa, unamshukuru Mungu, unajielewa, unajitambua na unaishi katika maisha yenye uhalisia. Lakini kama hii akiba iliwekwa vibaya, maanake tunatarajia kizazi chenye laana kinakuja. Tunatarajia kizazi ambacho kimepoteza mwelekeo. Tunatarajia kizazi ambacho kitaishia kulia machozi. Sasa ni vizuri sana kijana alelewe vizuri, kijana akumbushwe kuijua thamani yake. Kwa hiyo kijana, unapopanda wewe mwenyewe pia mbegu ambayo ni ya uovu, manake unaandaa kizazi chako pia kuwa kiovu kuliko wewe, au kuwa kizazi cha manunguniko. Right asingelikuwa baba, right asingelikuwa babu. Hivyo kijana ni akiba ya uzao. Jifunze sana kijana mwenzangu. Sasa hii ni sehemu ya kwako kabisa. Jaribu kuwekeza vitu ambavyo pia vitakuwa baraka kwa uzao wako, vitakuwa neema kwa uzao wako wewe mwenyewe, kwani uzao unaofuata ni wa kwako mwenyewe. Jiulize, unaweka akiba aina gani kijana kwa ajili ya uzao wako? Lakini pia eneo jingine ambalo kijana pia anahitajika ni eneo la kiroho. Tunapozungumzia eneo la kiroho, Mungu anahitaji vijana. Mungu anawatumia vijana. Mungu anatambua vijana kama ni chombo cha utukufu wake. Tunaona katika vitabu vitakatifu wako vijana wengi sana wametumika. Wako vijana wengi sana ambao Mungu hakusubiri wazeeke ndio awatumie. Mungu aliwatumia wakiwa vijana hivyo hivyo makinda. Tunamuona kama Daudi ni kijana pekee ambaye alimshinda Goliati kwa kutumia silaha ndogo, lakini ndani yake ilikuwa imebeba nguvu ya ushindi wa Mungu. Lakini pia vivyo hivyo tunaona vijana wenzetu ambao wanakamilisha ile safari ya ahadi ya Mwenyezi Mungu ya kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa na kuwapeleka katika nchi ya kwao yenye utukufu, maziwa na asali. Kalebu na Yoshua wanasimama kutimiliza utukufu wa Mwenyezi Mungu, manake walisimama, walijitoa. Sasa Mungu hakuangalia kwamba wao ni vijana asubiri wazeeke ndio awatumie. Mungu anataka pia vijana ambao wametambua thamani yao ili aweze kuwatumia katika kila aina ambayo anahitaji Mungu ajidhihirishe. Katika maisha ya uchumi, Mungu anahitaji kuona anainua uchumi wa watu kupitia vijana. Anahitaji kuinua uzao uliobarikiwa kupitia vijana. Anawavusha watu kutoka kwenye hofu kwenda kwenye baraka kupitia vijana. Vijana tunahitajika sana katika hayo maeneo, lakini ili tuweze kufiti katika hayo mazingira, maana yake tunatakiwa tutambue thamani zetu. Lakini tutakapokuwa tumeweka katika hayo mazingira, lakini tusiwe tunatambua thamani zetu, hayo mazingira lazima yaharibike, au ndiyo ambayo yanaendelea kuharibika, kwa sababu vijana tunaowekwa katika hayo mazingira hatutambui thamani yetu. Sasa kijana ana thamani kuliko dhahabu, lakini usipotambua thamani ya kijana, au kijana usipotambua thamani yako, dhahabu ina thamani kuliko wewe. Vitu vyote unavyoviona vitakuwa vina thamani kuliko wewe. Ni wajibu wako sasa wewe kama kijana kutambua thamani yako ili uweze kuishi maisha mazuri. Je, unadhani katika dunia sasa vijana wanatambua thamani yao? Ni vitu gani ambavyo vinapelekea vijana waweze kupoteza kabisa thamani yao? Usisahau, kama haujawa mwanafamilia wa channel yetu ya The Gold Voice, ni wakati wako wa kusubscribe, like, comment, share ikiwa umebarikiwa kabisa na somo letu la leo. Hii ni The Gold Voice na mimi ni Master Trainer wako Tiba Jacob. Karibu katika somo lijalo.